Ambapo serikali na upinzani wanajipata pagumu kuhusiana na duru mpya ya maandamano yaliyopangwa kufanyika hapo kesho.
Leo naibu Inspekta Jenerali wa polisi Noor Gabow aliharamisha maandamano hayo licha ya kinara upinzani Raila Odinga kusisitiza kwamba maandamano hayo yatakuwepo.
Pande hizo mbili, mtazamaji, zinaendelea kushikilia misimamo mikali huku Azimio ikikariri lazima iwasilishe malalamishi yake, huku serikali ikisema itazuia uharibifu wa mali.
Siku moja baada ya kamanda wa polisi wa eneo la Nairobi Adamson Bungei kuharamisha maandamano yaliyoratibiwa kufanyika siku ya Jumanne na muungano wa Azimio, naibu inspekta jenerali anayehusika na masuala ya usimamizi Noor Gabow amesisitiza kwamba muungano wa Azimio hauna mamlaka ya kuendelea na maandamano hayo. Gabow aliwatahadharisha kuwa serikali haitoruhusu maandamano yoyote hapa nchini, akisema ni tishio kubwa kwa usalama wa kitaifa. Lakini upinzani unasema polisi hawana jukumu la kupinga haki yao ya kuandamana na kukosoa serikali. Raila Odinga ametoa wito kwa wafuasi wake, amesisitiza kuwa maandamano haya ya siku ya Jumanne yatakuwa ya amani. Maandamano ya awali yaliyoandaliwa na upinzani yalishuhudia upinzani kutoka kwa polisi ambao wamekuwa wakiwazuia waandamanaji kuingia katikati mwa jiji.
There will be no destruction of people's properties. Our people have been told to be peaceful. They're not even going to go to where people's places are. We're not going to markets. We're not going to shops. We say we are going to assemble at the Central Park in the city of Nairobi and march to the IEBC headquarters and present a petition there. March to the office of the president along Uhuru Highway and present a petition. And also go to the treasury buildings. There are no businesses along those streets. So therefore, nobody should come up with the excuse that they are going to protect people's properties tomorrow.
Wakati huo huo, Raila Odinga amekashifu matukio yanayojitokeza katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, akisema kuwa ni bunge pekee ikishauriwa na tume ya huduma za mahakama inayoweza kubuni jopo maalum la kuchunguza tukio hilo. Zainab Said, Darubini.